Tiriri. Wazazi wa wanafunzi waliofariki katika mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Academy kule Endarasha katika mchakato wa utambuzi wa maiti katika hifadhi ya hospitali ya Naromuru unaendelea. Uchunguzi wa chembechembe za urathi ndani ya DNA unaendelea wakati huu. Tunaungana na mwanahabari wetu Margaret Kimathi kutoka Nyeri atupe maelezo zaidi. Kimathi, nini ambacho kinafanyika kwa hivi sasa?
Na Mwitiriri, ni siku ya nne kwa wazazi hawa kuwatafuta wanao bila mafanikio, na hapa nimesimama nje ya makafani ya hospitali ya Naromuru ambapo miili 19 ya watoto waliofariki kwa mkasa wa moto wa Hillside Endarasha iliweza kuletwa, na hapa wazazi wameweza kujitokeza ili kutambua miili ya watoto wao. Na kumbuka kuna baadhi ya miili ambayo iliweza kuchomeka na mpaka sasa haiwezi kutambulika, na kwa hivyo serikali wanaweza, wale pathologists wanaweza kuchukua zile chembechembe za DNA ili kuweza kuwatambua na kuwaunganisha na familia zao. Na kumbuka mtazamaji, chembechembe hizo huchukua kati ya siku 5 hadi siku 10, na kwa hivyo wazazi hao wataendelea tu kusubiri ili wakaweze kujua watoto wao watakuwa wapi. Na ni kana kwamba serikali inaweza kusema kwamba watoto 17 hawajajulikana waliko, lakini kulingana na hali halisi hapa katika makafani ya Naromuru tumeweza kuona zaidi ya familia 50 wakiweza kuwasaka wanao. Kwa hivyo na hapo baadaye tutaweza kupata ile brief ili tukaweza kujua ni nini kinachojiri, kwani hatujaweza kuingia hapa ndani mwa makafani. Na tuliweza kuona kwamba hapo kesho kutaweza kuwa na ile autopsy ya mili, itaweza kufanyiwa autopsy ili wakaweze kujua ni nini kilisababisha kifo cha watoto hao 21. Na ni kana kwamba moto huo ulitokea Alhamisi usiku katika majira ya saa 5 za usiku, muda tu mfupi baada ya wanafunzi hao kwenda kulala. Na tuliweza kuona kwamba wanakijiji walikuja ili kuweza kujaribu kupoesha moto huo, lakini hawakuweza. Wakaweza kuita wale firefighters kutoka Kiawara ambao waliweza kuja hapo na kujaribu kuzima moto huo, lakini wakaitisha reinforcement kutoka department ya Nyeri na wakaweza kuja kuzima moto huo saa 9 asubuhi ndio waliweza kuzima moto huo, lakini tukaweza kuona kwamba watoto 19 waliweza kufariki papo hapo na wawili wakaweza kufariki kutokana na yale majeraha ambao walikuwa wamechukua. Kwa hivyo ni simanzi tu na jitimai ambayo imeweza kugubika familia hizi na wazazi wakiweza tu kuwatafuta tu watoto wao bila mafanikio. Na kwa hivyo tutaendelea kukaa hapa ili tukaweza kukujuza mengi zaidi na tukaweza kuzungumza na baadhi ya familia ili wakaweza kutujuza kama wameweza kuwapata wapendwa wao au bado. Kwako Mwitiriri.
Shukran sana Margaret.